Taarifa za michezo. Wajumbe wa kamati ya watendaji ya shirikisho la soka Afrika CAF mapema leo waliandaa mkutano jijini Nairobi kwa minajili ya kujadili maendeleo muhimu katika soka ya Afrika, huku wakiweka mkazo mkubwa kwenye maandalizi ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2027 ambalo litashirikishwa na Kenya, Tanzania na Uganda. Rais wa Kenya William Ruto alifanya maelezo mafupi katika mkutano huo ambapo alizungumza na wajumbe wa kamati kuhusu maendeleo yanayofanyika kama njia moja ya maandalizi ya AFCON mwaka 2027. Alisisitiza kujitolea kwa Kenya katika kufanikisha uundaji ama utayarishaji wa dimba hilo la mwaka 2027 na Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2025. Mojawapo ya masuala muhimu katika ajenda ya mkutano ilikuwa ni kutathmini maendeleo ya miundombinu na maandalizi ya dimba hilo la mwaka 2027.
Thank you so much.
Very good. Thank you. Thank you, my friend.
Thank you.
Tuonyeshane hii kwa kwanza like that and then the other.
I was not just happy, but I was proud and emotionally proud when the results came out and we could announce this zone, this region, because it was the most beautiful coming together of 160 million people, Kenya, Tanzania, Uganda. And of course it's about football, but the benefits will enormously, immensely surpass. There are going to be hundreds of thousands of people who are going to come here, not just to watch the football. They'll want to stay in hotels. They'll want to go on safari. They are tourists. And many of them who, we had 5 million people in Brazil watching the AFCON. And that's why we're saying the $1.5 billion that the economy of Cote d'Ivoire benefited from the AFCON it's something that excites us.
By allowing us to host AFCON, you have actually given us a brand new stadium without knowing, because we are now in the process of building Talanta Stadium, which is going to be a 60-seater stadium. We've been struggling what to do with that piece of land until you gave us the opportunity.